Oh yeah, inawezekana ikawa msanii Diamond Platnumz anaendelea kuingiza maadui wengi sana katika issue ambayo amekuwa akifanya. Hii yote ni labda ni kwa kukosa jinsi gani ya kuweza kutatua matatizo yake ama jinsi ambavyo amekuwa na deal na watu mbalimbali katika sanaa yake nzima ya kimziki. Hii ni Planta Media. Asante sana kwa kuendelea kutune, lakini vile kwa kuendelea kusubscribe na kwa kengele ili wa kwanza kabisa kupata mashup zote ambazo zimekuwa zikitrend zaidi na kufanya poa ndani ya YouTube channel yako hii ya Planta Media. Mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye ndani ya 2019 alionekana kuwa ni msanii ambaye aliongeza maadui wengi zaidi baada ya kuongeza mashabiki wengi zaidi kupitia mziki ambao amekuwa akiufanya. Kwa 2019 tunafahamu msanii huyu Diamond Platnumz aliingia kwenye beef kubwa zaidi pamoja na watu wengine maarufu ambao wamekuwa wanafanya biashara kama yeye. Hapa nazungumzia kina Majizo ambao wamekuwa na wamiliki halali kabisa wa media mbalimbali kama EFM pamoja na ETV. By the way, Diamond Platnumz aliingia kwenye mtafaruku mkubwa sana pamoja na media hii baada ya kuonekana kuiba baadhi ya watu ambao wamekuwa wanafanya poa sana, naweza kusema baadhi ya watangazaji ambao wamekuwa wanafanya shwari zaidi kupitia media hizo. So moja ya mtangazaji ambaye aliibwa tunafahamu kabisa ni yule mtangazaji ambaye anafahamika kama Maulid Kitenge, baada ya kumtoa EFM alafu kumuingiza Wasafi FM, alafu mwisho siku kama Diamond akawa ameendelea kuonekana kufanya poa zaidi kupitia media yake, alafu huku kama Majizo akawa amemwangusha zaidi kwenye swala zima la kibiashara. So hiyo ni TBT ambayo ilitokea 2019 na bado ikaendelea kuonekana kama Diamond alipunguza rafiki yake mkubwa sana katika issue nzima ya kibiashara, kwa sababu tunafahamu watu wawili walikuwa ni watu ambao wanaweza kuongea, ni watu ambao vile vile walikuwa wanashauriana kwenye mambo mawili matatu. So mwisho siku Diamond Platnumz kudeal na wafanyakazi ambao wanafanya poa zaidi, kuwanyakua alafu kuhamishia kupitia Wasafi, hii ilionekana kama ni mbanga ambayo haijakaa shwari zaidi. 2020 bado Diamond Platnumz huenda akawa anaendelea kusaka jinsi gani ya kukuza biashara yake hiyo, inazungumzia media, lakini mwisho siku jinsi ambavyo amekuwa akifanya bado anaendelea kutengeneza maadui wengi zaidi. Hapa nikizungumzia Times FM, hii ni media ambayo inafanya poa sana, ni media ambayo vile vile imekuwa inakubalika zaidi. So you already know ni kwamba Diamond Platnumz sasa hivi amechukua tena bonge moja la mtangazaji ambaye anafahamika kama Dida. Huyu tunafahamu kabisa ni mtangazaji ambaye alikuwa anafanya kazi way back kupitia pale Times FM na bado alikuwa na pop zaidi. So ilianza kama tetesi tu baada ya watu kusikika kwamba Dida ataondoka kupitia Times FM, na watu wengi zaidi walikuwa wanalenga kwamba Dida baada ya kutoka Times FM basi huenda akaingia kupitia hapo Wasafi FM. So issue imekuwa cleared kabisa, na leo basi kila mtu amekuja kufahamu kwamba Dida ule msuko wake wa kutoka pale Times FM ulikuwa umesukwa na Diamond Platnumz, hatimaye kabisa kumuingiza Dida kupitia Wasafi FM. Hii ni kiki mpya, kama vile naweza nikasema ni bifu mpya ambayo imeingia mjini, na mwisho siku Diamond anaweza kuwa ni msanii ambaye akafungiwa kabisa kazi zake za kimziki kupitia media mbalimbali ambazo zinakuwa zinapatikana hapa Tanzania. Kwa hiyo rasmi kabisa mwanadada ambaye anafahamika kama Dida ameamua kuingia Wasafi FM na kuchukua kipindi ambacho kinaitwa kama Mashamsham. So mwisho siku sasa hivi tunafahamu Dida tena sio wa kipindi kile wa Times FM, lakini sasa hivi Dida ni Wasafi FM. Hii ni jinsi ambavyo Diamond amekuwa akiendelea kujitahidi kukuza brand yake, lakini vile vile tunafahamu kukuza brand kwake basi kumekuwa ni namna nyingine pia ya kuendeleza kuongeza beef kubwa zaidi ama maadui mengi zaidi katika mziki ambao amekuwa akiufanya. So Times FM ambayo vile vile ilikuwa ni issue ambayo inaonekana ni media ambayo vile vile inakuwa inamsupport zaidi Diamond Platnumz katika mziki ambao amekuwa akiufanya. Ukiachana na Wasafi Media ambayo ni ya kwake mwenyewe Diamond, basi kipengele kingine cha media ambacho kilikuwa kina support shughuli zake ama kazi ambazo Diamond amekuwa akizifanya ni anazungumzia ni Times FM. So mwisho siku hii imeendelea kuonyesha kwamba Diamond atakuwa amepoteza nafasi nyingi zaidi ama point nyingi zaidi za kuwa supported pamoja na Times FM, kwa sababu tayari amechukua nyota ama mtangazaji maarufu zaidi ambaye alikuwa anaendelea kuipa chat zaidi na kuipandisha hewani Times FM. Maneno yamekuwa ni mengi zaidi, kila mmoja akawa anaendelea kuongea la kwake. Huenda Diamond amekosea, wengine wakasema Diamond amepatia kwa sababu ya kibiashara, kwa sababu yeye pia ni mwanabiashara na amekuwa akitengeneza nafasi mbalimbali za kuendeleza kuwabakisha watangazaji wake na kuendeleza kuongeza watangazaji ambao wamekuwa mahili kabisa kupitia biashara yake hiyo ya Wasafi Media. Na unaambiwa mapokezi makubwa sana ambao Wasafi wamekuwa wakiyafanya. Hii pia imekuwa ikiendelea kuhamasisha watu mbalimbali ambao wamekuwa wakichukia juhudi ama mafanikio ya Diamond kuendelea kukasirika zaidi. Diamond alianza mrindiko kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama kawaida, lazima chochote ambacho kinakuwa kinafanyikana ambacho kinakuwa kinahusiana na mali zake, biashara zake, basi lazima akipe trending kubwa zaidi. Na tunafahamu trending za Diamond ambazo amekuwa akipita nazo basi ni zile trending ambazo zimekuwa zikiingiza mkwanja mrefu zaidi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz asubuhi kabisa alianza na kuandika leo ndio leo, afu akamalizia kwa kuandika hashtag nitakukera zaidi. Hii ni hashtag fulani ambayo Diamond aliamua kuanza nayo 2020.
Siku za hivi karibuni ilionekana kuendelea kutambaa zaidi, kila mmoja akawa anajiuliza hashtag hii ni hashtag ambayo Diamond amekuwa akimsukia mtu gani. Alafu kwenye caption yake Diamond aliandika hivi: kama uko macho chonde chonde, mwamshe na mwenzio, kisha macho na masikio muwake Wasafi TV pamoja na Wasafi FM muda huu. So hii ilikuwa ni kipindi ambacho tunaona kabisa kwa mara kwanza Dida alikuwa anapata nafasi ya kulonja ama kuingia kwenye kipindi chake cha Mashamsham kupitia Wasafi FM. So naendelea kuona Diamond vile vile utatilia mbali kwamba ni msanii ambaye aidha labda anaiba watangazaji ama anachukua watangazaji na kuendelea kukosana na wamiliki halali kabisa watangazaji hao, lakini Diamond ni msanii ambaye ama ni mtu ambaye anapenda sana biashara yake, lakini vile amekuwa na heshima kubwa sana juu ya pesa yake. Hiyo linaweza likawa ni swala zima la pongezi kubwa zaidi kwa msanii huyu, kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye yuko makini sana kwenye swala zima la kuendelea kutengeneza fursa kwa vijana mbalimbali, fursa kwa watu mbalimbali, lakini vile kuendeleza kujipanua yeye zaidi na zaidi katika biashara ambazo yeye amekuwa akizifanya. Hakuishia hapo, Diamond Platnumz aliendelea tena kwa kupost kupitia Insta story yake akaandika hivi: just wait and see what is coming this year, nazungumzia 2020. So ameendelea kuahidi kwamba mwaka 2020 itakuwa ni mwaka wa mambo makubwa zaidi kwake. Hii inaendelea kuendelea kuonyesha kwamba imani ya Diamond Platnumz katika biashara ambayo amekuwa akifanya, huenda kwa 2020 hatutamuongelea Diamond kwenye mafanikio ya kimuziki tu, lakini vile tutaongelea mafanikio ya Diamond kupitia biashara ambayo yeye amekuwa akifanya. Ukizungumzia swala zima la baba lao, basi unaelewa kabisa Diamond ni baba lao, sio tu kwenye sekta muziki, lakini vile kwenye sekta ya biashara ambayo yeye amekuwa akisimamia. Kwa sasa hivi tunachoweza kusema ni kwamba Diamond amekuwa anafanya kitu poa zaidi kwa sababu amekuwa akiendelea kuimarisha kampuni yake. Lakini vile vile kwa upande mwingine basi watu wamekuwa wanaendelea kumchukia zaidi, lakini vile mashabiki pia wamekuwa wanaendelea kuhama kwa upande wa Diamond, wengine wakifikiria kwamba Diamond amekuwa anafanya kitu kibaya. So unaweza kudondosha comment yako kupitia YouTube channel yako ya Plant Media kwa kueleza wewe unaona upande gani Diamond amekuwa anafanya kitu sahihi zaidi ama ni mtu ambaye amekuwa akiendelea kukosea. Bifu hili la mwanamuziki Diamond Platnumz ambao huenda amekuwa na mashabiki wengi sana nyuma yake, lakini bado bifu ambalo amekuwa akiendelea kulitengeneza na media mbalimbali ambazo media tunafahamu ndio kitovu cha muziki wa Tanzania, ndio kitovu cha muziki wa sehemu yoyote, huenda ikawa inaua zaidi kazi yake nzima ya kimuziki. Alafu fahamu ya kwamba muziki ambao Diamond Platnumz amekuwa akiufanya ama mtu yote ambaye amekuwa akimhusisha Diamond katika bifu, basi lazima Diamond ahusishwe pamoja na familia yake nzima ya Wasafi. Hapa nazungumzia wale wanamuziki wake kupitia Wasafi ambao amekuwa akiwasign kupitia Wasafi Media. So mwisho siku inawezekana ngoma ambazo za Diamond zitafungiwa zitaweza kujumuisha vile vile ngoma za kina Rayvanny, ngoma za kina Lavalava, ngoma za kina Mbosso pia kuweza kufungiwa na kuweza kupigwa kwenye media nyingine. Hii inaweza ikawa sio tu hasara, lakini vile ikaendelea kuua kabisa vipaji mbalimbali vya wanamuziki, vile vile kuendelea kumharibu Diamond katika biashara yake nzima ya kimuziki, kwa sababu kama Diamond atakuwa anaendelea kuongeza usanii mbalimbali kupitia record label yake, so mwisho siku wasanii watakuwa wanaogopa kwa sababu ya vita ambavyo vitakuwa vinaendelea, kwa sababu kila msanii anatamani ngoma zake ziwe zinapigwa kwenye media mbalimbali, lakini vile msanii huyo pia anatamani kupata umaarufu wa kuweza kusikika kwenye media mbalimbali. So mwisho siku mabifu ambayo Diamond amekuwa akiasuka anaweza karibu kabisa sanaa nzima ya muziki kutoka hapa Tanzania. Ukichukulia fresh kabisa, yeye ni mmoja wa wasanii ambao ni wakali kabisa, ni wasanii ambao wanakubalika, alafu vile vile unaweza kama kumuita kakalao katika muziki ambao yeye amekuwa akiufanya. Kwa hiyo huenda kuna vijana wengi sana ambao wamekuwa wakitamani kuwa kama Diamond, lakini akiangalia kwamba swala zima la mabifu ambayo Diamond amekuwa akianzisha huenda akawa ni vitu ambavyo vinaendelea kuona watu wakitupesa macho yao na kuondoka kabisa, kama kumuona Diamond Platnumz kama role model wake katika muziki ambao amekuwa akiufanya. Unaambiwa Diamond Platnumz kwa mwaka 2020 ni mwanamuziki ambaye hajatoa ngoma mpaka sasa hivi. Ukizingatia ngoma ambazo zimetoka ambazo zimekuwa zikionekana Diamond ni zile ngoma ambazo yeye tu ameweza kushirikishwa. Kwa hiyo 2020 huenda ukawa ni mwaka yeye kutengeneza mapato makubwa zaidi kupitia biashara ambazo amekuwa akizifanya, lakini mziki wake kama kidesign fulani ameamua kupumzisha. Hii pia ni namna nyingine pia ya kuweza kukamata mashabiki kila sehemu. So Diamond amekuwa makini sana. Sasa hivi mziki ni kama ameusimamisha, alafu biashara zake ndio vitu ambavyo vimekuwa vikitrend zaidi, kuanzia kwenye swala zima la Wasafi Media kupitia YouTube channel yake, lakini vile kuanzia swala zima la watangazaji mahili kabisa ambao wameendelea kuisimamisha Wasafi TV pamoja na Wasafi Media. Huyu sio tu mfanyabiashara bora, lakini vile ni mtu ambaye amekuwa anatumia umaarufu wake vizuri zaidi katika kuendelea kutengeneza fursa na kuendelea kujiongeza zaidi katika dunia hii ya Tanzania, kama vile kuendeleza kuimarisha upendo na amani ndani hapa Tanzania, kwa sababu ni mwanamuziki ambaye hajachukulia nafasi ya muziki ambao amekuwa nao kipekee yake. Ameendelea kuchukua nafasi ya muziki na kuhakikisha anaendelea kuongeza watu mbalimbali kwa jinsi ambavyo yeye pia amekuwa anaweza kuongeza watu.
Na kama kwa 2019 aliweza kunyakua tuzo mbalimbali za heshima kama mfanyabiashara bora, mwanamuziki ambaye amekuwa na thamini zaidi kinyumbani nyumbani, basi 2020 huenda tuzo hizo zikawa ni nyingi zaidi, kwa sababu tumeendelea kuona amekuwa ni msanii ambaye amefungua fursa nyingi, ameendelea kufanya vitu vingi zaidi, akiwa ni legendary miaka yake 10 ya kimuziki, lakini bado amekuwa ni historia mapema zaidi hata kabla kupotea kabisa kwenye tasnia yake nzima hiyo ya kimuziki. So stick hapa kupitia YouTube channel yako ya Planta Media, gonga kengele, subscribe, lakini vile vile usisahau kuongelea chochote kuhusiana na kitu ambacho hicho tumeweza kukigongelea kupitia hapa YouTube channel yako hii ya Planta Media. Dondosha comment yako kupitia hapa na kila kitu kinaendelea kuwa poa zaidi, kwa sababu umejiamini na kuhakikisha kabisa umesubscribe na kuweza kutune in kupitia hapa hapa Planta Media.